Mimi ninauliza viongozi, nikianzia pale juu Mheshimiwa Rais Ruto, nikirudi chini nauliza mpaka Sakaja, ninarudi chini tena nauliza mtu kama Babu Owino. Angalia hawa ni wapiga kura wako. Ninakuja ninauliza Mheshimiwa Magoba, mbwana nyinyi mnakula venye vimekarangwa na wengine wanalala chini. Tunasema nyinyi viongozi ambaye mnajiita viongozi, ninakuita wewe Sifuna ambaye ni seneta wa Nairobi, uko wapi? Ninauliza Passaris, uko wapi? Hawa watu wanateseka. These people are suffering, wanalala njaa. Ukiangalia wanateseka, wengine ni wagonjwa, wengine hawana nyuma wala mbele. Na nyinyi mko mnakula vikaranga, nyinyi mnalala maisha sawa, mko pale Karen, mko pale Muthaiga, mko kila estate kubwa kubwa. Mimi nauliza hivi, mbona msiwe na roho ya utu? Mbona msiwe na roho ya huruma? Ukiangalia watoto wanateseka, mpaka kanisa ambaye ni madhabahu ya Mungu mnabomoa. Hiyo ni laana kubwa sana. Mimi nasema hivi, imenibidi nifike hapa na niweze kutetea hawa watu, maana hawa ni kama mama zangu, ni kama baba zangu, ni kama ndugu zangu, na inaniuma moyo zaidi. Mimi nasema viongozi nyinyi, wacha niwaambie, hakuna kitu kibaya kama laana ya mama, hakuna kitu kibaya kama laana ya mzee. Hiyo ni uchungu sana. Mimi nasema hii serikali, mahali mko viongozi, tafadhali tafadhali, na sisi hatuwabembelezi. Sisi tunataka haki yetu, haki yetu, hatubembelezi, hatubembelezi. Tunataka nini? Haki yetu, haki yetu tupatiwe, tupatiwe. Ruto alipoingia serikalini alisema yeye ni rais wa mahasla, akasema yeye ni rais wa bodaboda, akasema ni rais wa mamboga, akasema atawainua. Instead ya kuwainua anawarudisha square one. Ameanzisha maisha tena. This is very very bad. Hii ni kitu ya uchungu tena sana. Mimi nasema viongozi, tafadhali, mahali mpo msikie haya machozi. Haya machozi yawafikie. Haya machozi yanauma. Na mimi wacha tuwaambie, tutasimama na nyinyi. Tutaenda kupiga kelele mpaka pale Jacaranda na mpaka mtapata haki yenu. Mtapata haki yenu. Mtapata haki yenu. Hii tunaipeleka inaenda kujadiliwa leo na mtapata haki yenu. Mimi nashukuru sana, na ndio ni uchungu. Nimeona wengine wanalala juu ya mlima, nimeona mateso iko hapa nyingi sana. It is very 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 painful. It is sad. Mimi nakuuliza Mheshimiwa Babu Owino, wewe unajiita wewe ni mtu wa watu, jitokeze kuja saidie hapa. Ulienda wapi? Masaa ya kura ndo mnakuja, lakini saa ile watu wanateseka, mmeingia kwa box. Mimi nauliza kina Sifuna, kina Sakaja, na ndio kwa maana mimi nikisema Sakaja ameshindwa kazi, watu wananiita mbaya. Nimesimama nikisema Sakaja ameshashindwa kazi, ameshashindwa kazi, ameshashindwa kazi. Haitabaki watu wanateseka hivi. Kwa hivyo sisi tunasema Sakaja umeshindwa kazi, na sio mimi nasema. Mnasema nini? Umesikia Sakaja? Hawa ni wale watu walikupigia kura, wamekukataa sahihi. Asante. Haya, kwa majina kama vile mimi najulikana kama Heart of Lion, in short wananiita Heart. Mimi ni mtetezi wa wanyonge na hawa ni wanyonge. Ukiona wamebomolewa nyumba zao, tumeona mama yetu hapa ameongea akilia mpaka amezirai. Mimi nasema hii serikali ya UDA ambaye mulikuwa mumesema ni bottom up, mnaenda kuinua watu juu, mumewateremsha tena chini, mumewarudisha maisha ya kwenda kutafuta ndo aweze kulala. Sasa hii ukiangalia hii kiwanja, angalia hizi ni nyumba zote zimebomolewa hapa. Hawa ni watu ambaye wamekaa hapa miaka mingi, wengine wamezaa watoto, watoto hata mpaka pia wamezaa watoto.
Na Mr. Zakayo tumeudhika sana kwa kubomolea manyumba. Haya, Mr. Zakayo, tumechoka na wewe kutubomolea manyumba.
Na tumesema unaenda nyumbani 2027 mkiwa na huyo Sakaja. Kitu ya kwanza na ya mwisho, hizo miti unasema utakuja kupanda Soweto. Tafadhali ukipanda ujue umeweka security ya kutosha, kwa sababu tunang'oa na kutupa kwa mto. Asanteni.